Duniani kwa ajili ya nini? Arudishe kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake, biashara zake, arudishe kwa ajili ya aendelee kulima kilimo chake, arudishe kwa ajili ya aendelee kusomesha watoto wake, arudishe kwa ajili ya kuendelea kutibu wagonjwa, arudishe duniani limadha? Arudishe duniani lian yatasaddaqa,
Ili aweze kutoa sadaka katika kile alichokibakisha. Ibadallah, fahadha ahamiyatu wa fadlu as-sadaqa, na hii ndio levo ya umuhimu wa sadaka. Wallahu subhanahu wa ta'ala laqad qala min qadimin wa kalamuhu mawjud fi kitabihi al-aziz. Allah ameshasema siku nyingi, maneno yake yamebaki yutla ila an taquma saa wa ila an yaritha Allahu biakmaliha. Maneno haya yamebaki na yamebaki yasomewe sisi na yataendelea kusomewa sisi. Sisi tukiondoka watasomewa wengine na wengine na wengine mpaka dunia yote itakaporithiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Famadha yaqulu Allah fi surati al-Munafiqin? Allah anatuambia nini katika sura Al-Munafiqin? Na imepewa jina hilo Suratul Munafiqin, sura yenye sifa za watu wanafiki. Allah anasema, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunaambiwa sisi wenye imani, enyi ambao kwamba mmekuwa na imani, la tulhikum amwalukum, isikudanganyeni, msidanganyike na mali zenu mnayomiliki hapa duniani, msidanganyike kabisa, wala msidanganywe na watoto wenu mliowazaa wakakushughulisheni an dhikrillah, mkaacha dhikri ya Allah, mkaacha kumtumikia Allah, mkatumikia mali zenu, mkatumikia watoto wenu, mkatumikia wake zenu. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Hakika atakaye concentrate 100% kwenye mali yake, 100% kwa watoto wake, amepata hasara, akaacha dhikrullah, akamwacha Allah, akamwacha kumtumikia Allah, akaacha kuswali, akaacha kutasaddaq, akaacha kwenda hija, akaacha kufunga, akaacha kutoa zaka, akashughulishwa na mali, akashughulishwa na watoto, huyo kapata hasara. Alafu Allah akasema wa anfiqu mimma razaqnakum, haraka toeni na mkitoa mjue pa kupeleka. Wa anfiqu, hiyo ni amri, toeni katika vile ambavyo tumekupeni. Maana kuna wengine unajua kila kitu ni kwa juhudi yake, ni kwa elimu yake, ni kwa ujanja wake alivyo mjini, yani hivyo kwa jasho lake. Wangapi wanakatikwa jasho na hawana kitu? Wangapi wana elimu kubwa hawana kitu? Wangapi wana afya madhubuti hawana kitu? Sasa Allah anaposema waanfiqu mimma razaqnakum, toeni haraka katika vile tulivyokugawieni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hamjafikiwa na kifo. Allah anasema kabla haujafikiwa na kifo,
Ukifikiwa na kifo wakati uko kwenye sakaratul maut, unazimia, unazinduka, unazimia, unazinduka. Madaktari wanajitahidi kutafuta mishipa ya damu, wanakuwekea oxygen, lakini wewe haupo muda huo, na daktari wala na ndugu yako. Haumuoni daktari wala humuoni mke wako wala humuoni mtoto wako. Macho yako fabasaruka alyawma hadid. Alafu wewe duniani tayari ndio unataka uachane na dunia uelekee huko ambako tayari pazia lako lishafunguliwa, alafu umekodoa macho. Na ndio maana wale ambao wako kwenye sakaratul mauti, kama ambaye mtu ameshuhudia mtu anapokata roho, angalia macho yanavyomtoka, angalia anavyohangaika, angalia anavyorusha miguu, juhudi zote zile anazozifanya, yuridu an yarjia ila dunya, anataka arudishe duniani. An yarjia limadha, arudishe kwa ajili ya nini? An yatasaddaqa, ili atoe kile alichokiacha. Min qabli an yatiya ahadakum almautu, fanyeni haraka kabla mtu hajafikwa na mauti. Fayaqula, akasema laula akhartani ila ajalin qarib, basi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nirejeshe 1 minute duniani, 1 minute, nirejeshe 1 minute ili nikatoe sadaka. Sio 1 minute ili aje kuswali, sio 1 minute aende kuhiji, sio 1 minute afunge. Li an yatasaddaqa, ili atoe sadaka. Anajua kilichoko kule mbele. Ibadallah, fahadha fadlu sadaqa, huu ndo umuhimu wa mtu kutoa sadaka. Kama ulikuwa mtu hajui, asidhani kwamba anacheza au anapoteza. Kuna kitu anawekeza kikubwa, na mbele yake pana pazia bainahu wa baina Allah. Haonyeshwi kile anachokitanguliza, kwa sababu akionyeshwa atakuwa mtihani wenyewe umeshavuja. Aendelee kufanya hivyo ili siku akifunguliwa pazia aseme naam, naam, naam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hadha al-insani yatamanna yabqa fi dunya, huyu mwanadamu anatamani abaki duniani, li an yatasaddaqa, ili atoe alichonacho kuwasaidia ambaye hawana. Yeye asibakiwe na kitu, lakini watu wabakiwe na kitu, na hiyo ndo salama yake, hiyo ndo salama yake. Level ya Mtume ni kubwa kuliko level zetu. Mtume sita tadananir hakutaka ibaki ndani ya nyumba yake, lakini sisi haujaambiwa utoe sita tadananiri yote. Basi katika 100,000 10,000 90 baki na urithi wako na familia yako, nayo pia 10,000 imekumbatiwa. Basi katika 1,000,000 sema kwamba 900,000 zibaki, haraka 100,000 ipelekeni kwenye mambo ya kheri. Tasaddaqi bihinna, mwite mke wako, waite watoto wako. Hinama kunta fi sakarati almaut, mwambie mke wako, akaunti yangu inasoma 1,000,000, naomba 200,000 zipelekwe haraka. Hizo 800,000 mtazitumia nyinyi. Wapi? Habari hakuna, watu wanapepea. Na pale ndo Allah anasema kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati as-saqu bis-saqi ila rabbika yawmaidhin al-masaq fala saddaqa wala salla, fala saddaqa wala salla. Roho imeshafika kwenye tirqwa. Tirqwa ni mshipa wa shingo. Alafu Allah akasema, nani atakayerejesha hiyo roho yake? Sasa fanyeni, shughulikeni. Anayechoma sindano achome, anayegawa panado agawe, anayeweka oksijeni aweke, anayempepea mpepee. Roho imeshafika kwenye tirqwa, miguu inaruka. Waqila man raqa, nani? Allah anasema nani wa kurudisha roho ya mheshimiwa huyu? Nani wa kurejesha roho ya tajiri huyu? Si upo na magari yamepaki Rejesheni roho yake hiyo, imefika hapa. Fala saddaqa
Wala salla,
hakutoa sadaka kwenye maisha yake
wala hakuswali. Imeanza hivyo hivyo,
hakusema fala salla wala saddaqa, imeanza wala saddaqa wala salla. Laiti kama watu wangeelewa umuhimu wa sadaka hivi,
tusingeona ombaomba wanakaa nje ya msikiti,
tusingeona mafakiri, ule ufakiri wa kukosa chakula
tusingeona, kwa sababu
kila mmoja latamanna an yaftisha, angetamani afanye upembuzi yakinifu
kwamba katika majirani zangu ni nani ambaye hajiwezi kabla sijatoka asubuhi, fa atasaddaqa. Kila mmoja angejali hivyo, lakini kwa sababu kila mmoja dunia imetuvaa na ikatuvaa kweli, ikatufunika, ikatufunika kweli, basi hakuna anayeona la mwenzake zaidi ya kuangalia kuta zako nne za nyumbani kwako. Wakishiba alhamdulillah,
kikibaki kunguru watakula,
haijalishi kama jirani kalala na njaa. Hadha, hii ndio dunia tulipofika. As-sadaqa ayuha almuslimuna ibadallah, sadaka enye waja wa Allah,
mushtaqatun min kalimati sidqi,
ni neno lilonyumbuliwa kutoka kwenye ukweli. Asidqu, ukweli.
Yani anayetoa sadaka anathibitisha ukweli wa imani yake, ukweli.
Na ndio maana ikaitwa sadaqa min as-sidqi, ukweli. Anayetoa sadaka fa innahu siddiq, hakika huyo ni mkweli. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
at-tahuru shatru al-iman, usafi ni nusu ya imani.
Na ndio maana Waislamu tumetakiwa tuwe wasafi mno, kuanzia miili yetu, mavazi yetu, sehemu zetu tunazoswali, majumba yetu. At-tahuru shatrul iman, usafi ni moja ya imani.
Na ndio maana imekuja hadithi nyingi kwamba kila Alhamisi mtu afanye usafi wa mwili wake, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Fanya upembuzi wa usafi wa mwili wako,
kucha zako zimerefuka kiasi gani? Kata kucha, kucha ni katika uchafu. Muislamu unafugaje kucha kwa ajili ya nini? Alafu kunguru afanyaje?
Kata sharubu, sharubu zimekatazwa, hizi nywele zinazoota juu ya pua zitoe, ni katika kadhara.
Lakini Waislamu leo unakuta sharubu zipo. Fanya usafi wa mwili wako, sharu laana na mengineyo.
Alafu siku ya Ijumaa ikaja msisitizo, man ightasala, atakayeoga yauma aljumaa, akajiwekea utur, akavaa nguo yake azyana thiyab,
azyana thiyab, khudhu zinatakum inda kulli masjid.
Akachukua nguo yake nzuri
aliyoiandaa kwa ajili ya kuivaa kwenda siku ya Ijumaa. Imekuwa hivyo kwa sababu anakwenda kukutana na mujtamaa wa watu, kila mmoja anukia harufu nzuri. Lakini wapi, Muislamu anaweza kukurupuka Ijumaa na overall ya gereji, kaja hapo overall na grisi ina kila kitu,
amekurupuka yuko shamba, kaja na matope yake, hana habari
kama Mtume sallallahu alaihi wasallam
amemwambia maneno mazuri. At-tahuru shatru al-iman, usafi ni nusu ya imani.
Tazayanu ikhwana fillah, hususan yawm aljumaa,
vaeni vizuri siku ya Ijumaa. Acha kanzu isiliwe na panya, usiweke kanzu mpaka siku ya Idi. Vaa, uwe na desturi ya kuvaa nguo, hususan nguo nyeupe kwa wanaume. Vaa kanzu yako nyeupe, vaa kofia yako, vaa amama,
alafu ukimaliza nenda Endelee na shughuli. Hakadha ni moja ya usafi, ni moja ya mashairi Islam. Walhamdulillahi tamlau almizan, na kusema alhamdulillah inajaza mizani yako ya mema siku ya Kiyama. Kusema tu alhamdulillah, hadhihi kalima, neno hili pia lashindikana mtu kusema alhamdulillah. Saa nyingine na mtu kamuulizia hali yake, vipi hali yako? Akasema hali mbaya, anashindwa kusema alhamdulillah pamoja na ubaya uliopo, lakini sema alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum, kwa sababu ukimshukuru Allah kwa hali ulionayo, Allah atakuzidishia kheri. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina samawati wal ardi, na ukisema subhanallah alhamdulillah, maneno haya mawili yanajaza thawabu baina ya mbingu na ardhi kwa kusema maneno haya mawili. Wassalatu nurun, na swala ndio tochi ya kukumulikia kwenye giza. Wasadaqatu burhanun, na sadaka ndio ushahidi wa imani yako. Burhanun limadha, ni ushahidi wa lipi? Burhanu liimanika, ni ushahidi kwamba wewe una imani.